Itafunguka.
Yes.
Milango ya baraka itafunguka.
Milango yote ambayo shetani amekuwa akifunga itafunguka.
Milango
Na nitamuona Mungu, nitakuwa na kibali.
itafunguka.
Na kama vile unaona niko na Jena hapa live, mlango umefunguka, huu ni Mungu.
Nakwambia.
Nikiwa NTV nimekuwa nikiomba kuja kwa show kama hii.
Na Samir mwenyewe.
Mkubwa jameni.
Na huyu Samir, 2020 nini itafanyika?
Hey, Samir. 2020 Mungu atatupea kibali. Tutakopesha, tutakuwa watu wa kuhangaika, kukopa hapa na pale. Mimi nilipokuwa naimba huo wimbo nilikuwa nimefuta.
Kwanza jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Kwa yule mtu ambaye mara ya kwanza.
Tunazungumza na nani 2020?
Naitwa Justina Syokau. Mimi ni binti ambaye nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi nina mtoto mmoja, mimi ni single mother. Mtoto wangu anaitwa Nixon Musyoka.
Na.
Wewe ni mhubiri, wewe ni mwimbaji.
Mimi ni msanii. For 10 years I've been singing. I started singing 2009. I was working with Kijabe Hospital. Now I'm not working. I'm self-employed. Mi ni MC. Na pia nimeandika vitabu. Nimeandika vitabu kwa sababu nimekuwa motivational speaker for a long time. So nikaona wacha niweke maandishi kwa kitabu kwa sababu hatuwezi toshea kwa jukwaa kama wahubiri wote. Na pia nyimbo zangu ni kama mahubiri. Mimi natabiria tu watu, nawaambia tu milango itafunguka na ikafunguka. Chochote unaongea kwa mdomo wako ndicho Mungu anatumia. Na pia niko kwa YouTube kama Justina Syokau, niko kwa Instagram kama Justina Syokau 2014, Justina Syokau katika Twitter, kwa Facebook wa like page yangu wanisukume na waniitie events.
Amen.
Na unasema 2020 hiyo ilitokea wapi?
Yes.
Ni mambo ambayo ulipitia mwaka 2019 na sasa ukasema 2020.
Yes.
Na kwa nini 2020?
Kitu cha kwanza, mi 2019 ilikuwa the 10th year of my music industry. So tarehe 1 ya Disemba nilikuwa na kongamano kubwa pale Machakos na watu wakarespond sana. Nikawa na watu more than 10,000 wakaingia kwa ile mkutano. Nikaona kumbe Wakamba wananipenda. Mimi huwa naimba Kiswahili sana. Sasa nikaona ni vizuri niwachapie kibao ya Kikamba. Nikaimba wimbo ulikuwa unaitwa Kilisimasi. Kilisimasi. Kilisimasi zimevika Kilisimasi. Sikoko. Sikoko. Sikoko nevikie sikoko. So nikaona watu wamepokea wimbo vizuri juu ni Kikamba. Sa then God nikawa namwambia, naona watu wananipigia, wimbo wako unacheza, wimbo wako unacheza. Nikaona wimbo umepokea kibali katika mwaka wangu wa 10. Unajua? Nikasema lazima sasa nimuone Mungu. This is my 10th year. Nitaimba nini?
Utaimba.
So watu wanakupigia wanakuambia wimbo umehit wa Christmas. Then utafanya nini? Unajua kutafuta content ya kuimba ni ngumu.
Ukakuwa na pressure sasa.
Pressure ni mingi, watu wasikudanganya ati wanaamkanga tu wimbo unakuja.
Nakuja.
Una spend sleepless nights unatafuta utaimba nini ambao itapokelewa. Unajua, nilikuwa nasema nitaimba mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka mpya. Sasa nitasema nini? And then you know everybody, mwaka mpya itafika na itakuwa mwaka mpya. So I was trying to come up with something different, and one day I was so broken on a Sunday, hiyo Sunday watu tukiamkia Christmas, sikuweza kuenda church. I'm stressed. Watu wananipigia kila mahali wanataka huo wimbo wa Christmas, wananiambia guy, hey, na sasa mwaka mpya si utatuua. Sasa saa hiyo sina song, natafuta nitaimba nini, nakosa mpaka yani sina amani. Saa 9 saa 8 nikaenda kulala. Nikasema hey, hii nataka tu blanketi nisahau chenye kinaendelea. Nikiwa pale kwa usingizi watu wananipigia na ni wale watu huwezi kosa kuchukua. Wanakwambia unachezwa hapa, unachezwa hapa. Nikasema sasa nitaimba nini then? Sasa nikasikia nikiwa hapo kwa mattress, hapo tu hapo. Nikasikia tu mwaka mpya, yani nikasikia iende.
Haingii.
Ready?
2020 2020 2020 milango itafunguka. Nilifunguka mpaka kwa blanketi nikatoka, nikaenda mpaka nikapigia jamaa wa studio, nikaenda studio hivi.
Studio.
Hata sijaoga, nikaenda studio.
Sasa hiyo.
Ananiambia tuma kwa WhatsApp chenye unataka kuimba, nianze kukiwakia, mimi sioni ukikuja leo. Naenda pale nikakaa pale na ngojea. Watu wenye walikuwa studio wakaninotice, wakasema huyu msichana yule wa Christmas. Wacha nimuondokee tu aimbe.
Aimbe.
Nikaondokewa tu na client. Nikaingia pale ndani, sitaki mtu asikie, nikalock mlango. Na sio kwangu, ni studio ya mtu.
Mtu.
Nikalock juu naona naimba kitu haingiani na naimba kitu haiko. Sasa nikalock, lakini nilikuwa nakuwa na ile conviction that milango itafunguka. Wimbo wangu nilikuwa nimeandika stanza mbili, lines mbili tu. Milango itafunguka na nitabarikiwa. Hivyo Kikamba vile ilikama, nitabarikiwa.
Wow, nice.
Sasa ukakuwa hapo ndani ikakuwa sitasota.
Yes.
Ikakuja sasa 2020 ikaingia.
Milango ya pesa itakuja. Yani Unajua nilikuwa nakopa sana. 2019 nilikuwa na changamoto juu kukuwa na mkutano wa 10,000 people, it's not easy. You need a lot of money, there is no money.
Na sasa
Alafu mkutano wangu kaleta pesa nyingi sana. Nilipata milioni kadhaa. Lakini hizo milioni nawajenga, mimi ni mama single, sina bwana. Yaani yeah.
Hebu kwanza nielezee kuhusu hapo ikakuwa vipi sasa ukakuwa wewe ni msanii wa muziki wa Injili alafu umesema sasa uko single.
Wewe uko single?
Nilianza kuimba nikiwa Kijabe na nilipokuwa kwa mwaka wangu wa pili nikiimba, nikapatana na ndugu. Ndugu akanipenda akanioa. Wakati alinioa ndoa ikaisha tu. As in, hakukuwa amani. Mamake akawa ananidharau, yani mamake hakunipenda, hakuwa accommodative. Yani na ule ndugu pia akaanza madharau, ni mommy's boy tuseme. Na pia yani akawa anitaki, mara ananitoa Kijabe kazi, mimi mwenyewe niende nikakae kwao. Naenda kule mimi ndio wa kuchota maji na mapunda kule, unajua. Na mimi sikuwa nalalamika, ni kwa sababu umeolewa hapo utakaa tu. Vile vile navumilia, narudi huku Nairobi, ananiambia usione vile babangu ameongea na mimi nikukubali huku Nairobi, ni kwamba nitakaa na wewe.
Yeah.
Sasa hivyo basi mwishowe ukasema ukatoka kwa ndoa.
Yaani ukapata anitaki. Yeye ndiye alinifukuza nikiwa na mtoto wa 5 days.
Na sasa
Nikaland kwa streets za Nairobi, sina fare, mimi ni msanii, niko na album mbili saa hiyo. Sina fare, sina mbele wala nyuma. Na unajua ukizaa uko na operation huwezi tembea sana. Una pesa utafanya nini?
Na nani akakushika mkono mpaka ukafika mahali?
Mimi kwa street, machokora walikuwa naenda wanatafuta hizi mafood mbaya tu tunakula, you have to survive. Then one day God akanispeakia the word. Mimi ni mtu wa neno sana. Ile neno inasema you will overcome. Jesus alipotoka kwa kaburi alisema the way I have overcome the world you will overcome. So nikaanza kuputia neno kwangu, nikaanza kuimba nataka niishi, nataka niishi Yesu, nataka niishi maisha ya ushindi. That time una mbele wala nyuma, una pesa, una nini, utaishi ushindi wapi? Sasa hiyo ushindi ndio sasa naiona, ndugu ya dadangu.
Na ule
Na nani alikusaidia kutoka kwa street na familia yako ilikuwa iko wapi?
Nilitoka fare nilipewa na hao machokora. Alafu nikaenda home, babangu hakuwa welcome. Alikuwa anakunywa anakuja kunitetesha usiku wote, rudi na mtoto, unajua. Nikarudi huku Nairobi. Dada mmoja anafanya Kenyatta, alikuwa intercessor kwa church na mimi nilikuwa praise and worship leader. So akanichukua kwake, nikaenda kwake tu kujionyeshana, nikamwambia nikalie na mtoto niende nitafute nyumba ya mabati. Ye mwenyewe akaniona vile niko na kizunguzungu akanichukua. Wakati huo natoka uzaa. Kwa sababu unajua damu ikikaa kwa tumbo sana ya inakuwa mbaya.
Inakuwa na
Nashukuru mama huyo alinisaidia. Alikuwa ananibaia mpaka chapati, masupu. Ai, ilikuwa kubwa. Nakuja hapa Nairobi, hapa St. Paul University hapo basement. Nilikuwa naimbisha hapo every morning glory. Mpaka hata sijapona. Nakuja na mtoto namweka kule nyuma, napanguza church, nafanya kila kitu. Nilikuwa career woman but mambo yalikuwa mangumu sasa. Lazima ni survive.
mambo yalikuwa sasa hivi.
Lazima ni survive. Naweza ambia wale watu wako pale nje. You must survive. You must come out of your storm. You must pick your pieces and start moving. Usikae kwa sympathy corner. Usikubali shetani akuue. Wakati mwingine matatizo yanakuja kuwa confidence ambao God ameweka ndani yako. Usikubali huo ulioness ama huo ulion. Kuna wanaume wako pale nje watu wamevunjika moyo juu ati alikosa kazi. Enda ofisi nyingine, endelea kila siku, toka kila siku hadi ukose fare utembee ukitafuta kazi, kwa sababu Mungu anafanya kazi na kile uko nacho kwa mkono. Mimi nilikuwa na sauti, nilikuwa naenda naimbisha praise and worship pale kanisani every morning.
Ukakuwa tu na imani siku moja Mungu atanisaidia.
Yes, nikarudi studio nikaenda kwa John Nyika na mtoto John Nyika ananiangalia ananiambia hapana, anaimbisha kina Mikos Gay. Kina yani wale wasanii wakubwa. Mimi tena sasa hiyo uko na mtoto una mapambas vizuri unajua.
Lakini sasa hivi ni msanii mkubwa.
Samira kuna swali nataka kukuuliza.
Twende kwa swali nyingine. Najua umeshasikia hii story ya mziki wa Gengeton.
Gegeton najua.
Unachukuliaje?
Mimi na bora mtu asiimbe matusi. Mtu asiimbe matusi. Mtu aimbe kitu safi tu.
Na kwa sababu
Mimi naweza sema ya kwamba mziki naupenda. Kuna hata watu wa secular wanaimba mziki ambao ni mziki mzuri ambao wa love. Mimi napenda love juu najua mtu siku moja nitapendwa. So siku moja nitakuwa queen, hallelujah.
Unaamini siku moja utapata yule mtu wako? Amen.
So ndugu yangu, kwa hiyo swali nasema ya kwamba napenda miziki yote. Ile iko ni kwamba vijana waangalie wasimbe wimbo ambao nikiwa na mtoto wangu siwezi tazama. Kwa sababu unajua watoto wetu saizi wanaimba hizo vitu wanaona kwa TV.
Na.
Kwangu saa zingine naona ina affect.
Sasa ule ni DJ ambaye anakuwa kwenye club na wimbo wako 2020 unafanya vizuri kwenye club.
Yeah, wimbo wangu unafanya vizuri kwenye club na nashukuru sana kwa sababu anacheza ule wimbo na hata walevi nakutana na wao wanaambia, "Aya, Mrs 2020 uko hapa.
Iwapo
Walevi unakutana nao.
Ulipo release huo wimbo tumeufurahia."
ukipata show ya club, Na ukipata show ya club unaweza fanya?
Kuna wale ambao wameokoka.
Siwezi fanya show ya club, sijaifanya. Maybe watu wakitaka niwaombee naweza riba handarabo. Naweza waombea.
Oh.
Yeah.
Lakini sisi tufanye show huko.
Sijafanya show yoyote ya club.
Ah.
Sijaifanya.
Na kwenye runinga tuko na picha zako hapo, ulikuwa uko wapi?
Hapa nilikuwa naimba kwa Natasha, Lucy Natasha.
Aha.
Hapo ni award nilipata last year ya Best Gospel Artist of the Year. God alinisaidia nikapata hiyo award kwa Muziki Africa.
Extreme, eh?
Na saa hii niko Best Gospel of the Year.
Aha.
Mungu ameitenda.
Ah.
Kuna kitu ambacho umesema na nimekifurahia na ningependa uzungumzie kwa kina. Kuna wasanii wengi ambao wanachipuka. Na kama ulivyosema, unakwenda kwa producer ama mtayarishaji, anakuambia wewe ndo nani?
Yeah.
Mimi najua na deal na Justina.
Yeah, anakuangalia aoni msanii.
Akuoni.
Kwa sababu one, nimebeba mtoto. Vile nimevaa sikai kuchapa look ya msanii.
Sasa niambie kwa wale wasanii ambao wanajaribu, unaambia bado hujajijenga wewe, bado tukutambui,
Bado uko down.
Yes.
Eh.
utawaambia nini?
Mimi naweza sema kuna a lot of disappointment.
Maanake ulivyosema, uliambiwa wewe si Emmy Kosgei, mimi na deal na kina Emmy Kosgei.
Yes. Mimi pia kuna msanii, kuna producer wa video anaitwa Young Wallace. Nilimlipa 60K last year. Watu wakanichangia.
Yeah.
Watu walikuwa wanachanga kwa group 150 bob. So kufika 60K it was a lot of money. Sikuwa na do last year. Nilipomlipa hata waleo hajai nishutia video. Juu anaona mimi Justina siwezi peleka production yake mahali,
Young Wallace.
Lakini manake wacha nikatize kidogo Justina, manake Young Wallace hayuko hapa kujitetea, hiyo tutaiweka tu
ananidharau. Yaani kitu yenye naweza sema kando.
Pembeni.
kando, lakini uzungumzie wale ambao vipi ambapo utaweza kusonga mbele mtu akikwambia bado wewe hujatosha.
Mi naweza ambia wasanii wasikufe moyo. Kitu cha kwanza, kama uko na content usikufe moyo. Content yako ndio itakutoa, si producer. Unajua, unaweza produce kwa mtu hata anajulikana famous na usiinuke.
Kwa Na usinuke.
Mimi ni msanii, nimefanya kazi na watu ambao wamejulikana sana, na hizo kazi zangu for 10 years hazijainuka.
Kwa.
Kitu cha kwanza, nilikuwa na shida, siwezi blame wale producer. Nilikuwa na shida behind the scenes, sina chakula, hatuna hata mavazi hayaingiani, unajua. So nitaenda kutafuta chakula ama nitapeleka leo hapa TV wimbo.
Kweli.
Yaani hata wakati wa kwenda interview hakuna, kwa sababu unatafuta vile mtakula.
Na sasa hii 2020 kuna matunda unapata sasa?
Yeah, milango imefunguka yote ya pesa, ya kuvaa, kama vile unaona nimechapishwa look na
Ah.
Nakwambia
Sawiri.
Luke
Sawiri Designs.
swag uko na na
imekubali, Luke imeenda shule. Na ule mzee wako anakupigiaga simu?
Mi nilimsamee, hatupigiani simu, tuliachana cha ukweli ile kabisa.
Vile sasa vile anaona umependezeka.
ile tu roho safi.
Hata akiniona napendeza, alioa, aliendelea na maisha yake, na pia mimi nitaoa. Siku moja Mungu atanikumbuka.
Utaolewa.
Amen.
Nitapata ndugu ambaye ananipenda.
Aha.
Mimi naweza ambia wale wako huko nje, kama unapenda msichana, usimtese. Yaani usioe mtu mtekie advantage, na usitekie advantage bibi yako, because kuna watu huko nje wanampenda hata akiwa hapo kwa nyumba.
Na wanamtegea.
Yaani ni vizuri sana kulinda moyo wa mtu.
Nataka tumalizie na 2020, lakini niambie tutarejea nini pia 2020?
Amen.
Nina nyimbo nyingi zinakuja, already tumerecord na naendelea kujitayarisha kushoot video. Naomba tu wale wasanii ambao wako huko nje. Wasanii wengi wamevunjika moyo, usivunjike moyo. Mimi nimeimba 10 years, every year I do a album.
Na ishiki, lakini baada ya miaka 10 ndio
Wacha wimbo moja. Lakini mimi nakula mziki, naenda nauza hizo CD zangu, nachapa kwa mageto, nachapa hiyo benga yangu, nachapa.
Yeah.
Nauza CD tunakula.
Kwa street.
Wakati mwingine hata siku anakumbuka nimepea mtoto nani. Nachapa tu, nachukua mtoto baada ya pesa naenda naye nyumbani. Watu waache kuwa disappointed. Endelea kufanya mziki mpaka ikutoe.
Na kuchagua kazi.
Usichague kazi. Kama mimi nafanya MC, unaweza nikuta nikifanya deco na
Haya.
Aha.
pia nashona wigs pale Reinsurance Plaza, mtu akikuja hapo. Utanikuta nikishona wigs na nauzia wanawake warembo sana.
Oh, unaweza nitengenezea wig?
Wig inaweza kutengenezea 40K, ya 70,000, ya 30,000, praise the Lord.
Na singekuja nayo 40K. Kwani wig? Ai wewe.
Hello.
Kwani nakula
Pia naweza kukupakejia wedding yako. Mimi ni event organizer.
lakini wewe ya wig hapo tuko tuzungumza ya kitu.
Aha.
Nitakuvalisha mimi, nitakuvalisha free.
Na
Lakini si ya free. Hapo sasa tuko
Yeah, nitakuvalisha.
tukimalizia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, wanaweza kupata vipi?
Naitwa Justina Syokau katika Facebook, like my page tafadhali na uniitie event. Katika YouTube naitwa Justina Syokau, subscribe to my YouTube channel. By the way, hii mwaka ndio nimeanza YouTube channel na Mungu amefungua milango, watu wamesubscribe. Naomba wale wananitazama, usiniwache nyuma, subscribe to my YouTube channel.
Wow.
Make sure you are liking and commenting. Hapo ni acha comment tu hapo chini.
Haya.
Na kitu kingine, niko katika Instagram, wanifollow na Twitter katika Justina Syokau.
Haya.
Yes.
Twende hiyo
Justina Syokau.
Na wanipee event.
2020, lakini mimi sita nini hiyo mguu hivi.
Na wakupea event.
Wanipee event.
Sitaweza.
Naona you're looking cumbersome. Yellow, yellow.
Thank you. Yellow yellow. Nilikuwa najua unakuja.